Baada ya siku 3 ndipo wote wanne kwa pamoja wakarudi nchini Tanzania ambako waliingia mida ya saa 10 jioni. Baada ya kuteremka kwenye uwanja wa ndege, ndipo Sweet Pili alipofuatwa na dereva wake. Hivyo yeye pamoja na mpenzi wake Faraji wakaondoka moja kwa moja mpaka maeneo ya Kigamboni, ambako waliingia kwenye moja kati ya jumba moja la kifahari, ambako walimkuta mlinzi akiwa yuko peke yake. Wakateremka kwenye gari huku Faraji akiuliza, "Baby, hii ni nyumba yako pia?" Sweet Pili akatabasamu na kumwambia, "Hii nyumba nimeinunua muda mrefu lakini sijawahi kuitumia. Kwa hiyo nikaagiza wafanyakazi wangu wabadili nyaraka zote za hii nyumba. Na kuanzia sasa hii nyumba ni yako Faraji. Pamoja na yale magari mawili uliyoona pale nje ni ya kwako. Utakuwa unachagua mwenyewe utoke na gari lipi, kwa wakati gani na mahali gani." Faraji alishusha pumzi kwa kuonekana amebaki hoi, alafu akauliza, "Baby, kwa nini unanipa vitu vyote hivi kwa wakati mmoja, na hasa ikiwa ni muda mfupi sana tangu?" Kabla Faraji hajamaliza kuongea, huku Sweet Pili akamjibu, "Ni kwa sababu unastahili Faraji. Alafu kwanza ujue nimependa sana ujasiri wako katika safari hii ya kwanza kwenda China. Yaani umeweza kufanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo acha tu na mimi nikufanyie mambo makubwa hivyo hivyo." Faraji akatabasamu na kisha akambusu Sweet Pili shavuni, ndipo akaongozana kwenda ndani, huku Sweet Pili akimwambia Faraji, "Tena ujue hapo upo karibu na rafiki yako Farahani. Yeye anakaa mtaa wa pili mbele kutoka hapa nyumbani kwako." Faraji akamshukuru sana Sweet Pili kwa jinsi anavyomfanyia mambo makubwa mno kwenye maisha yake. Ikiwa muda huo Nancy na Farahani wapo pamoja na Evelyn pamoja na Fahad wakiwa wanawapatia zawadi zao walizowanunulia nje ya nchi. Sweet Pili akamwacha Faraji pale nyumbani kwake, alafu yeye akaondoka kwenda hospitalini alikolazwa mke wa Emmanuel, ambapo alipofika pale akamkuta Emmanuel ndo anataka kumuingiza Jeni ndani ya taksi ili warejee nyumbani kwao baada ya kuwa wameruhusiwa. Lakini Sweet Pili aliwazuia, alafu akampatia pesa yule dereva taksi huku akimwambia, "Samahani kaka, shika hii kwa ajili ya usumbufu. Usijali, hawa nitaondoka nao mimi, ni watu wangu." Hivyo taksi ile iliondoka, alafu Emmanuel na Jeni wakaingia ndani ya gari la Sweet Pili, wakaanza kuondoka kurudi nyumbani kwao. Wakati wakiwa ndani ya gari, Emmanuel alilaza kichwa cha mke wake Jeni juu ya kifua chake. Mara Sweet Pili na yeye akawa anamgusa Emmanuel pajani. Hivyo Emmanuel akawa anautoa mkono Sweet Pili na kuweka pembeni, huku akimtazama kwa macho makali ya hasira. Muda huo Chris akawa ndo anaingia nyumbani kwa Madam Safina, huku akionekana kuwa amechanganyikiwa. Hivyo ikabidi Madam Safina amuulize, "Chris, vipi, mbona uko hivyo? Au ndo unataka kuniambia ni yale masuala ya kutakiwa kuoa?" Chris akajibu kwa jazba, "Ndiyo madam. Yaani ndio maana jana nimeshindwa hata kuja kuingia mzigoni kwa sababu yao wao. Hivi ninavyoongea na wewe madam, nyumbani kwangu kuna watu kibao wamekuja pale na wakiwa na huyu msichana wao wanaotaka nimuoe. Of course ni mzuri, sawa, sikatai, lakini itakuwaje kuhusu Sweet Pili? Na kama unavyomjua yule rafiki yako ni ana wivu balaa. Sidhani kama ataweza kukubali kwamba mimi nioe.
Na hata nikioa ndo najiuliza hivi maisha yangu yatakuwaje? Madam Safina akamjibu, Chris, mbona hilo sio tatizo kabisa eh? We jiamini kisha mfuate Sweet Pili uongee naye. Mbona atakuelewa tu, mimi na imani atakuelewa. Tutahakikisha ndoa yako inakuwa gumzo hapa mjini na Sweet Pili unaendelea naye. Wewe si unamuona hata Emmanuel wangu mimi yule yuko na mimi japokuwa ameoa. Ila sasa kwa upande huu wa hizi kazi zetu nadhani ndio itabidi uache. Huu ndio wakati wako sahihi wa kutulia na Sweet Pili. Chris akasema, sawa, nimekuelewa madam. Mara mlango ukafunguliwa, akaingia kijana ambaye amebeba begi lenye kamera. Akawasalimia Madam Safina pamoja na Chris. Ndipo akatoa bahasha ya picha pia flashi akampatia Madam Safina, ambapo Madam Safina alifungua ile bahasha akazitazama zile picha na kisha akasema, oh wow, kazi nzuri sana kijana wangu. Sasa ndo tutaonyeshana mimi na yeye nani ni mwanamke wa mjini zaidi ya mwenzie. Baada ya hapo Madam Safina akampatia pesa yule kijana, alafu akaondoka. Kisha Chris akasema, sasa madam, acha mimi niondoke niende kwa Sweet Pili. Najua atakuwa amenimisi. Alafu leo ndo amerudi kutoka China, kwa hiyo najua kwa zawadi zitakuwa nyingi sana zinanisubiri. Madam Safina akasema, sawa, ukamsalimie sana eh? Alafu Chris akaondoka. Na punde si punde Emmanuel akafika mule ndani akiwa anaonekana ni mnyonge sana. Wakasalimiana na kujuliana hali. Kisha Emmanuel akasema, baby, tumesharuhusiwa kurudi nyumbani, japokuwa mke wangu anaumia sana. Kila wakati anapofikiria kuwa hatuweza kunizalia tena, basi analia. Yaani nyumbani kwangu kumekuwa kama kuna msiba. Madam Safina akamtazama Emmanuel kwa huruma, kisha akamvuta karibu yake, akamkumbatia na kumlaza kifuani mwake. Chris alipotoka nyumbani kwa Madam Safina, moja kwa moja akaelekea nyumbani kwa Sweet Pili. Alipofika akamkuta na Sweet Pili akiwa ndo anafika. Hivyo Chris alianza kwa kumkumbatia huku akimwambia, pole kwa uchovu baby. Sweet Pili akamjibu, asante, ila kwa ujio wako huu bila shaka kutakuwa kuna tatizo au una shida fulani. Chris akacheka na kusema, shida yangu ni wewe, alafu kwanza zawadi zangu ziko wapi? Alafu jambo la pili, nahitaji kuwa na wewe leo siku nzima. Sweet Pili akamjibu katika hali ya dharau, kwanza sijarudi na zawadi yoyote kwa sababu nilikuwa busy na mambo yangu. Alafu pia leo ninakwenda kwenye sherehe. Kwa hiyo nasikitika kuambia kwamba hatutaweza kuwa pamoja usiku wa leo. Pole sana kwa hilo. Chris akamshangaa Sweet Pili kwa jinsi anavyomjibu katika hali ya dharau kiasi kile, lakini ikabidi atabasamu kwa kuzuga. Kisha akasema kwa upole sana, huku sura ameinamisha chini, okay, Basi baby, tuachane na hilo. Lakini jambo lingine ambalo limenileta kuja kukuambia ni kwamba najua kwako itakuwa ni ngumu sana kukubali, lakini tafadhali nakuomba unielewe. Ni kwamba wazazi wangu wanataka nioe, na hivi ninavyozungumza na wewe hapa nilipo, wanataka harusi ifanyike haraka iwezekanavyo. Wamekuja nyumbani pamoja na huyo binti wanaitaka nimuoe, wamekuja naye kutoka huko kijijini. Ghafla Chris alishtuka na kunyanyua sura kumtazama Sweet Pili usoni, baada ya kuwa Sweet Pili amemjibu bila ya wasiwasi, hamna shida, we hoa tu, hata ukiongeza mke wa pili, wa tatu, wa nne, kama ambavyo wanavyofanya Waislamu, mimi sina tatizo kabisa. Na kama tatizo labda itakuwa kwenye maandalizi ya harusi, labda gharama za kufanya hiyo harusi, basi mtakapomaliza kupanga kila kitu mtaniambia ili niwapatie pesa. Sweet Pili alipomaliza kusema hivyo, akaanza kupandisha ngazi akielekea ndani, huku akisema, Chris, mimi nimechoka sana na kwenda kupumzika kidogo. Sugar Mama.